Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 30 anapitia changamoto za kiafya baada ya madaktari kusema kwamba moyo wake uko upande wa kulia. Crispin Otieno anatuarifu zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Biombe huko Keumbu, kaunti ya Kisii, ambapo tunakutana na familia ya Phyllis Nyatichi. Familia hiyo inaogelea kwenye bahari la mawazo kwani mwana wao anataabika.
Alikuwa anashindwa kupumua, tunashindwa ni shida gani ako nayo.
Funza hiyo mambo ya roho, ndio nikajua tena bado niko na shida. Nikataka kuraise hiyo issue kwa mwalimu, lakini nikaona wanafunzi watanicheka maybe, nika assume. After school ndio nilianza kuenda hosi.
Phyllis alitafuta huduma za matibabu katika hospitali za Kenyatta na Kisii na kuarifiwa kuwa pafu la upande wa kushoto limelemewa kutokana na moyo wake kuwa upande wa kulia.
Hivi karibuni vile hiyo janga ya corona iliingia duniani, ikabidi ati watu waanze kuvaa maski, hauwezi kuvaa kwa maana kupumua kwake ni ngumu.
Hali hiyo imemzuia kufanya kazi yake ya ususi, kwani wengi wamemkimbia kutokana na anavyopumua na kuonekana na maumivu tele.
So hata customer walikuwa wanashangaa tu, wananiuliza nini mbaya na wewe. Hata ukiosha customer kwa sinki anasikia ukipumua, anakuuliza kwani, ama anakuangalia anaona the next minute unaenda kukufa. Hata wengine walikuwa wanaogopa, wanaacha kukuja juu wanaona huyu mtu ni mgonjwa. Ilibidi nianze kuwaelezea shida yangu wengine.
Inabidi hata tufungue madirisha ndio apumue alafu alale. Ako na shida. Sasa tunaomba tu serikali imsaidie, tuone kama atasaidiwa.
Naam, huku hali ya afya ya Phyllis ikizidi kudhoofika kila uchao, familia yake inatumai kwamba ipo siku mwana wao atarejea hali ya kawaida, angalau aweze kujinufaisha kiuchumi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Biombe, eneo la Keumbu, kaunti ya Kisii.